Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, kuna tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HBABA. HBABA pia bana ameamua kidogo afunguke kuhusiana na EP ya msanii Diamond Platnumz. EP mpaka sasa ambayo inafanya vizuri toka jana masaa 10 iliweza kuandika rekodi masaa 18 kitu kama vile. Ilikuwa imefikisha streams kwenye Boomplay milioni 1. Kwa hiyo unaona inaenda kwa spidi kubwa sana vitu kama vile. Sasa HBABA naye pia ameona acha aongee neno kuhusiana na hii EP kwa sababu alishindwa kuongea juzi, jana tu kwa sababu nitoka juzi usiku, jana akishindwa kuongea kwa sababu alikuwa amekabwa na nini, mfupa wa samaki, sio mwiba. Mfupa wa samaki ulikuwa umemkaba, kwa hiyo alikuwa hospitali, alishindwa kuelezea kuhusiana na EP ya Mondi, ukubwa wake, watu wanazungumziaje vitu kama vile. Kuna watu ambao wanasema kwamba EP ni kali sana, kwamba nyimbo zote hakuna nyimbo ya kuskip. Yaani nyimbo zote unasikiliza mwanzo mwisho, nyimbo zote ni kali. Watu wengine lakini wanasema, kuna wengine wanasema kwamba nyimbo ni nzuri ni nyimbo mbili, nyimbo ambayo kaimba na Zuchu, alafu nyimbo ile ambayo anasema nawaza. Kila mtu anaongea la kwake kwa jinsi anavyoiona ile album, kwa sababu wote hamwezi mkawa na mawazo ambayo yanafanana hata siku moja. Kwa hiyo HBABA pia ameamua kuweka mawazo yake juu ya hii EP ya Mondi. Kaposti wimbo wa Diamond Platnumz ambao unatoka kwenye EP yake, wimbo ambao amemshirikisha Jay Willis kutokea Nigeria. Alafu akasema kwamba nipo hospitali, nipo hospitali, anasubiria ruksa ya dokta. Nimesikiliza EP ya Diamond Platnumz, kiukweli anasema kwamba nipo hospital, nasubiri ruksa ya dokta. Nimesikiliza EP ya Diamond Platnumz, kiukweli hii EP ya Bwana Simba ni kiboko kabisa. Hii EP ya Diamond Platnumz ni kiboko kabisa. Sijaona ngoma mbovu hata moja. Anayeona kuna ngoma mbovu ajiangalie, huenda hana marinda. Kama marinda yake hapo sawa, au tayari wakulungwa washapita na masenga. Yaani kifupi, mwamba kaua sana kwenye EP, ni hatari, ni hatari mno. Huyo ni HBABA akaweza kuikubali kwamba EP nzima hakuna ngoma mbovu, EP nzima, kila ngoma kila nini, yani zote nyimbo 10 ziko fresh. Huyo akaja kumwambia kwamba kabisa mzee baba nakukubali sana, wasema hakuna EP hapo jamani. Unasema kama Bakhresa habari ya mjini, we mjinga wewe, acha kujipendekeza kwa watu ambao hawana time na wewe. Wasema oya, mbona unajipendekeza sana kwa jamaa, cha ajabu hana time kabisa na wewe, acha ufala mzee baba. Wasema kaka, tafuta hela utaondoa hizi aibu ndogo ndogo. Wasema EP mbovu kinoma ise, acha kumsifia kwenye vitu vya kijinga. Wasema tatizo hakuna anayekujibu, wapo kimya kama mabubu. Yaani unajipendekeza kila siku lakini watu washakukataa mzee baba. Kubali umekataliwa, acha kujipendekeza kwa watu ambao wamekuzidi. Lakini wanasema watu usipojipendekeza kwa tajiri utajipendekeza kwa nani? Kwa sababu inabidi ujipendekeze kwa tajiri uweze kupata kitu chochote kutoka kwake. Unasema kwamba promo ya nyimbo yako imeishia wapi? Unaanza kupromote EP za watu wengine ambazo hazikuhusu. Fanya kazi mzee baba, acha kufanya promotion za kijinga kwenye nyimbo za watu. Unasema kwamba kufa kufa tu, huna kazi hapa duniani. Yaani sikupendi kabisa sasa hivi mwamba, yaani sikuelewi kabisa. Unasema kwamba labda DC, unasema bro, siku hizi unanikosha sana ise, nimefurahia sana. Unaongea ukweli. Vya ukweli tunasema kama ni ukweli basi kizungumzwe, na wewe unaongea ukweli mtupu na kupenda bure. Basi hivi mwamba anaongea ukweli na uwazi. Okay, sio kwamba wewe unapotea kidogo kidogo, nitasubiri nayo ni ngoma kweli. Acha mambo ya kijinga, nitasubiri nayo ni ngoma. Unasema kwamba chawa midevu mwakani ndoa, Mondi anakuwa wewe mjinga. Unasema pole sana mzee, sikukubali, ila kwenye ukweli huwa unasimama na ukweli, haupindishagi. Unasema kama dukuduku dukuduku, kipaji kimekufa, unafikiri jamani. Unasema kama HBABA, kwa nini usitulie tu na wewe mdogo, kwa nini usitulie tu na mdogo wako Konde Boy, ungepata msaada wa urahisi, lakini sio Diamond. Diamond anaweza akakushika mkono wewe tena, wakati anajua ulikuwa upande wa pili na ulikuwa unamwongelea vibaya. Yaani kifupi ni kwamba unapuyanga mwenyewe haya mambo. Unasema kwamba umenena ukweli mkubwa isee. EP ni kali sana, japokuwa watu wanakukataa, lakini ukweli lazima tuuseme. Hii ni bonge ya EP jamani, bonge la EP.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nawaza Konde Boy angekuwa Wasafi angekuwa wapi? Wanasema kwamba we choko mjinga, tukalie kimya tupishe sisi, ushakujua wewe unatumwa uje utuharibie Wasafi yetu. Ya, jamani, hapo ni watu wa Wasafi wanasema kwamba H Baba wanamshtukia, huenda anaweza kawa anatumwa aje aharibu Wasafi. Wanajuana na Harmonize, lakini pia hizo ni mbinu za kibiashara, huwezi jua, yote inawezekana. Unaweza kawa anamtumia Jesh atoe tamko aongee mambo ni aje ni aje, kumbe mwisho wa siku kuna lao jambo. Unasema kwamba EP nyimbo 10 si album hiyo jamani. Unasema kwamba licha kwa support lakini hawana time na wewe mzee. Yaani ungejua unajipendekeza for nothing basi ungeacha. Unasema Juma Lokole njoo uone huku kuna watu itakuwa umetolewa maana hakuna hata nyimbo moja mbaya. Unasema kwamba wewe ni Yuda msaliti alafu unajifanya swala tano wapi na wapi, mtusha kujua kitambo sana, msaliti mkubwa wewe. Unasema kwamba baba na kuelewaga sana, unaongea ukweli, point mtupu. Unasema kwamba anajikosha pole mwaya, mwanaume mwenye kazi ya kurukaruka kusifia wanaume wenzio kisa pesa, eti una nguvu zako wewe za kutafuta pesa afu unaanza kusifia mwanaume mwenzio. Acha ujinga, huo ni umama. Unasema mnamtukana jamaa lakini kwenye ukweli acheni aseme. Stupid kabisa nyie. Mnamtukana H Baba, EP ni ya moto na kaongea ukweli kutoka moyoni. Unasema kwamba hakuna lolote wewe, si ndio yule usiye na Anasema EP mbovu kinoma, acha kumsifia ila mnatumwa. Mnatumwa uje mshushe Harmonize, kitu ambacho hamtakuja kufanikiwa hata siku moja maishani mwenu. Unasema yani wewe ni kama mwanamke mdangaji anajiuza, hasa zama zake zishapita, anabaki kumwambia mtu jamani. So kwamba wewe ni mchonganishi. Wanasema kwamba hapana, hakuna cha EP hapo, hana nyimbo ya maana. Nimesikiliza EP yote lakini sijaona ngoma kali hata moja. Acheni ujinga, hakuna nyimbo nzuri. Wanasema EP mbovu kinoma isee, acha kusifia ujinga. Wanasema kwamba hii ni kweli kabisa, Baba Levo kafanya kazi kubwa, matusi yote yale, lakini bado na wewe unamsifia Diamond, na Baba Levo alikuwa anakutukana na wewe pia, lakini bado tunajipeka kwa Mondi. Ila kweli njaa nimeamini ni mbaya sana. Kwa naamini H Baba njaa ndio zimempeleka Wasafi, na of course alisema kwamba kule hakuna pesa Konde Gang, ndio maana ameamua kurudi upande huu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.